Lakini wameridhika, na kwa sababu ameridhika, Mungu naye amenyamaza kimya. Lakini unapochukua hatua na kufanya maamuzi magumu, Mungu siku zote hawezi kukaribisha neno lake. Anasema hivi, wala hakuna jambo lisilowezekana kwake aaminiye. Imani ina hatua, imani ina vipengele, imani ina ngazi, imani ina neno. Sasa nasema hakuna lisilowezekana kwake aaminiye. Imani pasipo matendo fanya nini? Imekufa. Kwa kumbe, ili mambo yako yabadilike, lazima kubali kuchukua hatua.
Hapa niseme nanyi kidogo.
Tunamshukuru Mungu tena kwa nafasi nyingine ambayo ametupatia ili tukapate pia kuwa nyumbani mwake tukiwa wote tu wazima, pia jambo la kumshukuru Mungu. Tutokea Ngara, sehemu inaitwa Mbinyange, ni kitongoji ambacho tuko katika kata Ngara mjini, lakini pia ni mjini yenyewe. Basi tuende kujifunza neno la Bwana, na somo letu kujifunza ni kuchukua hatua. Chukua hatua, kataa hali ulionayo. Chukua hatua, kataa hali ulionayo. Katika maisha ya mwanadamu hapa duniani, tunaishi katika dunia yenye mzunguko wenye mambo mengi, lakini katika dunia tulionayo pia ina vurugu nyingi, ina vitisho vingi, ina mambo mengi ambayo yanafanya mioyo ya watu iumie na ikimbizane. Lakini katika maisha pia tunayoishi, mtu akinyamaza, Mungu ananyamaza. Ukiridhika na hali ulionayo, Mungu hawezi kukuingia kama mtoto mchanga anavyoingia kunywa uji. Ukiona hali ulionayo unatosheka nayo, Mungu naye anatulia. Lakini Mungu hataki pia uishi katika maisha ya kutulia na kuridhika, ila Mungu anataka uchukue hatua. Mungu anataka uchukue hatua. Tutaangalia mifano ya watu waliochukua hatua na wakapata mafanikio kutokana na kuchukua hatua. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 7 na mstari wa 3 mpaka wa 10, tutazama hapo tuangalia watu ambao walichukua hatua. Tutalisomea Wafalme wa Pili ile sura ya 7 mstari wa 3. Tunaona habari ya wale wenye ukoma. Neno la Bwana linazungumza kwamba kipindi kile kulikuwa kuna njaa, na ile njaa ilikuwa ni kubwa sana, na tunaona jinsi ambavyo mfalme mpaka anaagiza wajumbe kwenda kumwangamiza Elisha. Lakini Elisha anasema hivi, lisikieni neno la Bwana, kesho majira kama haya chakula kitauzwa, chakula kwa bei ndogo. Wakati Elisha anasema vile, neno la Bwana linasema kwamba yule askari akamwambia hivi, hata kama Mungu angefungua milango na madirisha mbinguni akamwaga chakula kama mvua, hilo jambo haliwezekani. Lakini Elisha anamwambia hivi, kwa sababu hukuamini, hukusadiki kwamba mimi mtumishi wa Bwana nimenena kwa kinywa cha Bwana, anasema hivi, utashuhudia kwa macho, ila kula hautakula. Pale pale wakakaa kikao, wakakubaliana kwamba hapa tulipo tunakufa na njaa, tukienda mjini njaa ipo, tukibaki hapa tunakufa. Sasa mnasemaje? Lile wazo walipolijengea hoja, wakasema sasa na tuchukue hatua na tuondoke. Haleluya! Wakasema na
Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha mienendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa.
Namba 4, namba 40 na namba 400. Hizi ni namba ambazo zinazungumza habari ya mapito. Na unaona kwamba hawa wenye ukoma wanne, ukisema namba 4, Yesu Kristo alizaliwa mwaka wa 4. Alisulubishwa kwenye msalaba wenye pembe 4. Wana wa Israeli waliwaambia watakaa miaka 400 Misri. Walitembea miaka 40 kutoka Misri kwenda Kanaani. Kutoka Malaki mpaka Mathayo ni miaka 400. Ni miaka 400 ule ukimya wa Mungu. Sasa unaona Yesu akafunga siku 40 katika Injili ya Mathayo 4. Elia alitembea kwa muda wa siku 40. Musa alienda mlimani akafunga siku 40. Namba 4, 40 na 400, namba za majaribu. Sasa tunaona darasa kwamba hawa ni ukoma wanne ambao walikuwa kwenye pito la afya na pito la njaa, wakakaa wenyewe wakaambiana, tukikaa hapa tutakufa. Ukinyamaza kimya utakufa, ukichukua hatua hautakufa, utaishi. Ukirizika hali ulionayo utakufa. Ukichukua maamuzi utapiga hatua moja, utaenda hatua nyingine ya pili. Neno la Bwana linasema hivi, hawa jamaa walipochukua hatua, Mungu alianzia pale kwenye hatua yao, akathibitisha kile alichokisema na mtumishi wake Elisha. Alichukua hatua, wale walikuwa wachukua hatua. Watu wameokoka lakini wameridhika. Na kwa sababu ameridhika, Mungu naye amenyamaza kimya. Mungu amenyamaza kimya. Mtumishi wa Mungu mmoja akasema hivi, usipochukua hatua na kumkaribia Mungu na kumbembeleza, unaweza kufikiri ukasema kwamba au Mungu ni wa watu wengine, au Mungu ni wa watu wengine. Lakini unapochukua hatua na kufanya maamuzi magumu, Mungu siku zote hawezi kukaribisha neno lake. Anasema hivi, wala hakuna jambo lisilowezekana kwake aaminiye. Imani ina hatua, imani ina vipengele, imani ina ngazi, imani ina neno. Sasa anasema hakuna lisilowezekana kwake aaminiye. Imani pasipo matendo fanya nini? Imekufa. Kwa kumbe, ili mambo yako yabadilike, lazima kubali kuchukua hatua. Tunamwamini Mungu yupo. Na Yesu anasema kama mniamini, amini kazi ninazozitenda. Ukiulizwa Mungu ana urefu kiasi gani, upana kiasi gani, wewe usijibu kwa haraka. Lakini kazi anazozifanya zinathibitisha kwamba yeye yupo. Na mambo anayoyafanya yenyewe yanamtangaza mwenyewe. Kuna vitu ambavyo Yesu alifanya, hakuna yoyote ambavyo kuvifanya. Yesu alitembea juu ya maji bila boti, bila meli. Leo ukisubutu hata maji kwenye kibakuli unazama, usipozama yanamwagika. Lakini Yesu juu ya bahari alitembea. Yeye yule yule aliyetembea juu ya bahari anaweza kutembea katika maisha yako na akakuweka huru. Yesu Kristo kuna vitu alifanya. Alipokuta Lazaro ananuka siku nne, yeye alichokifanya na Mary walimwambia hivi, Bwana ananuka. Unaweza kuishi na maisha ya kunuka. Unajua mtu anaye maisha ya kunuka ni yapi? Kila unalofanya halionekani kuleta matunda. Ukifanya biashara haiendelei. Wengine anasema nikizaa watoto wanakufa. Mwingine tumbo lake Ni shida linanuka. Maana miaka nenda rudi, anasema Mungu nami nikumbuke. Mungu kama vile haoni amesikia, kama vile Mungu hasikii. Unafika mahali unaona dunia inakusomea, majirani wanakusomea, wanaokuzunguka wanakusomea, lakini pamoja na maneno walisema ananuka, Biblia inasema hivi, Yesu akawaambia, mimi ndiye ufufuo na uzima. Haleluya! Wala sina haja kutafuta msaada wa mafuta, mara maji, mara kitambaa, mara nini. Anasema yeye ndiye ufufuo na uzima, na kwa sababu yeye ndiye alifanya na wakaona. Maisha tunayoishi, tunaishi maisha kama ya mpira. Kuna wengine wako juu, wengine wako kati, wengine wako hapa, wengine wako hapa. Ndio maana maisha hatulingani. Kuna aliye chini anazunguka kama mshale wa saa na anapanda anaendelea, lakini kuna aliye kwenye kilele hapa, baada ya kwenda hivi anarudi hivi, anarudi nyuma. Lakini kuna wengine ameganda pale pale kama saa iliyoharibika isho betri, haendi mbele, harudi nyuma, haendi kulia, haendi kushoto, yuko pale pale. Kwa kumbe kama maisha kwa namna hiyo, unatakiwa kujua neno moja: kutembea kwa miguu leo hakuzuii kesho kuendesha gari. Haleluya. Kuishi nyumba ya kupanga leo hakuzuii kesho kujenga. Haleluya. Kudharauliwa leo hakuzuii kesho kuwa na heshima. Haleluya. Kuwa tasa leo hakuzuii kesho kuwa na watoto. Haleluya. Kuonekana wewe sio kitu hakuzuii kesho kuitwa mheshimiwa. Ni nyakati tu hizo, nyakati. Ukishajua nyakati hizo, chukua hatua, kaa vizuri na Mungu. Unajua, ukiishi maisha ambayo una hakika mbele za Mungu sina hatia, utaishi maisha ya ujasiri. Siku moja Bwana ataniinua. Tunachokifanya ni hiki, tunachokimbizana ni hiki, ni kuhakikisha mimi natimiza kusudi la Mungu juu yangu na kutimiza na wajibu wangu kwa ajili ya Bwana, ili ninapoishi niendelee kungoja kusudi la Bwana linapoenda kutimia, maisha yangu yabadilike. Haleluya! Kwa maisha tunaishi wanadamu, lazima tuchukue hatua. Kuna vitu lazima vipunguze. Unaweza kuwa unaona kula kila siku ni raha, lakini unachokila unakula ambacho hupendi, kwa sababu unakula ambacho hakikutoshelezi. Unaweza kuona kwamba maisha ni ya kawaida na ukaridhika, lakini kumbe hujachukua hatua. Punguza siku ya kuuza kula, ongeza siku za maombi. Hicho kidogo Mungu alichokupa, chukua cha kwako, tumia cha Mungu, mpe Mungu, ili ubaki mbele za Mungu kama huna hatia. Unapokuwa baki huna hatia, unasimama. Unapomwita Mungu, unamwita kwa ujasiri. Na unaposema Mungu nikumbuke, unaposema nikumbuke, akiangalia kitabu cha Matendo Matakatifu, kitabu cha Malaki, anasema na kitabu kikafunguliwa na matendo ya watakatifu yakaandikwa na maisha yao yakaandikwa na yale maneno ya neno Mungu akasikia, na aliposikia akaandika na kitabu kikafunguliwa. Sasa kwenye kile kitabu umeandikishwa nini? Hebu tuangalie katika kitabu cha ile Injili ya Luka 15 mstari wa 13. Mungu anataka watu wanaochukua hatua. Ukinyamaza kimya, maisha yananyamaza kimya. Ukifanya maamuzi, Mungu anaingilia kati. Angalia kitabu cha Luka 15, nisomee mstari wa 18.
Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana.
Mwana mpotevu akapiga hesabu, akaona naishi kwa shida, nakula pamoja na nguruwe, ni mtumwa, nimekuwa kama mtu asiyekuwa na kwao, nalala kwenye majalala, baba yangu ana majumba, sili nikashiba, kwa baba yangu chakula kinamwagwa. Hata kama nina hatia, lakini nitaondoka na hatia zangu. Ninarudi kwa baba yangu nimweleze, baba, nimekosa, pamoja na dhambi zangu zote nimekosa. Aliadhibu sawa, alichape sawa, alitenge sawa, ila nitamwambia neno moja, Baba, ikiwa Kuna wafanyakazi kwako wanakula na kushiba, nifanye kama mfanyakazi mmojawapo, ila niwe nyumbani kwa baba yangu. Na aliporudi kwa baba yake alichukua hatua, akajua watanisimanga sawa, ndugu zangu watanidharau sawa, majirani watanidharau sawa, wafanyakazi watanidharau sawa, ila nachukua hatua. Akachukua hatua. Unajua hatua yake ilileta baraka mno. Aliporudi kwa baba yake, maandiko anasema baba alipomuona akasema, aliyekuwa amekufa amefufuka, aliyekuwa amepotea amerudi. Mrithi huyu ni mrithi, maana ni mwanangu. Hata kama alitapanya mali, lakini amerudi, akampokea na akamkusanya. Alipomkusanya akasema, chinja tufanye na sherehe, ukamletea na vazi jipya. Lile vazi la laana la maskini na mateso ondoa, leta na vazi jipya, tufanye na sherehe, maana mtoto wangu amerudi. Maanake na chakula kilibadilika siku ile. Kuna mtu mmoja amechukua hatua. Umewahi kuchukua hatua ya kusema nataka ning'ang'ane na Bwana mpaka nimuone? Umewahi kusema nimechoka hali ya kuonewa, nataka nimwombe Bwana mpaka Bwana itike? Umewahi kumwambia Bwana nivue ligamba ambalo inafanya nidharauliwe? Gamba ambalo kila anayeliona analiona katika sio kwa hali sana kwangu. Umechukua hatua gani? Unaweza ukaacha kuchukua hatua, lakini mwisho wa siku ukajikuta unaishi katika mfumo ambao Mungu hataki uishi. Na usipochukua hatua, unaweza kufika mahali ukasema kwamba hii madhabahu hainitendei haki, mbona mimi sioni hivi? Yale neno mbona kwangu hayatukii? Mbona nimetabiriwa hivi? Niliambia mbona hayatukii? Kumbe hujachukua hatua. Biblia inasema Mungu akauliza, ni mtume nani? Kitabu cha Isaya ile sura ya 6 anasema habari ya Isaya, anasema alimuona Bwana. Lakini ile sura ya kwanza mpaka sura ya 6 ilimgharimu Isaya miaka kama 53. Sura ya kwanza mpaka ya 6. Ni ile miaka yote aliyoishi kwenye huduma Isaya alikuwa hajawahi kumuona Bwana. Anasema hivi, alipokufa mfalme Uzia nilimuona Bwana. Lakini unaona baada ya kumuona Bwana, Isaya aliandika mambo makubwa ya Agano Jipya ambayo mpaka tunasema huyu Isaya si wa Agano la Kale, huyu wa Agano Jipya. Kwa nini unasema ni wa Agano Jipya? Aliandika mambo mengi mpaka anasema Yesu Kristo kwa kupigwa kwake mimi nimekwisha pona. Yaani anaona uzima wa Isaya uko ndani ya kupigwa kwa Kristo ambaye bado hatadhihirishwa katika mwili miaka mingi inayokuja. Lakini kwa sababu gani? Isaya baada ya sura ya 6 alichukua hatua, akasema kumbe maisha yangu yalikuwa yamefunikwa na gamba baya, maisha yangu yalifunikwa na wingu baya, sasa nimekataa ile hali. Akachukua hatua. Unaweza ukanyamaza, lakini nyumba inaungua, nyumba inaungua. Wakati mwingine unaweza mchungaji akatangaza, jamani, njoo kesho tufunge na kuomba. Watu hawafungi, watu hawaombi. Lakini kuto kufunga na kuto kuomba kwako ni hasara yako binafsi. Kwa sababu gani? Unapofunga na kuomba, kuna vitu vingi unavitengeneza kwa ajili yako na kizazi chako. Unaweza kusema tufanye hivi tujenge ufalme wa Mungu. Mwingine akasema hapana, wanatuonea, wanataka pesa zetu. Lakini utoaji unaotoa ni kwa ajili yako na watoto wako na kizazi chako. Usipotoa ni hasara kwako na kizazi chako kinachokuja. Kwa kumbe katika maisha tunayoishi tunapaswa kuishi katika maisha ya kuchukua hatua na kufanya maamuzi magumu. Haleluya. Kitabu cha kwanza cha Samueli ile sura ya kwanza na ule mstari wa 10, angalia habari ya mwanamke mmoja anaitwa Hana. Hana alikuwa tasa na aliishi miaka mingi, miaka ya shida na mateso. Lakini Hana alifika mahala akasema imetosha, imetosha. Alifanya maamuzi magumu. Alifanya maamuzi magumu. Maamuzi ya kwanza, aliomba bila kukoma. Na sio tu anaomba nyumbani, hata barabarani Sadaka akaweka na nadhiri. Sadaka ametoa akaweka na nadhiri. Ile nadhiri iliweka na sadaka alizitoa, maandiko anasema Mungu alimjibu Hana. Lakini majibu maombi ya Hana sio tu yalijibiwa, yalikuwa ni maombi yenye kujitesa, kudhamiria, kumaanisha na kuchukua hatua. Angalia sura ya kwanza na ile mstari wa 10. Akamwomba Bwana akalia sana. Hebu angalia kwanza, alikuwa ana uchungu rohoni mwake. Unajua uchungu ni nini? Ni maumivu. Ni maumivu. Kuna mtu mmoja niwewe kuishi naye, huyo baba ambaye alituuzia nyumba, alitufanya tukaishi maisha ya uchungu, yale maisha ambayo mpaka mtu ukimwona sasa kama umechomwa na kitu, ukimwona tu. Alikuwa ni mbaya, aliwahi kunishitaki zaidi mara nyingi, mpaka ananiletea mabwanalizi waje kwamba aje kuuza kanisa lisijengwe, akashindwa. Hivi vya kukodiwa watu kukuangamiza vya kawaida. Kituko cha mwisho tulikuwa tuna kikao cha wachungaji. Alienda kaandaa kinyesi akakiweka kwenye mfuko mweupe. Kikao kinaendelea kanisani, watu wako wanapikia hapo, maana pale tulikuwa tumesogeleana. Akanywa kinyesi kamfuko kwenye kamfuko keupe, akapitia juu ya ukuta, akarusha ili akitumbukia kwenye chakula. Kile kinyesi kikampiga mama fulani alikuwa anapika pembeni, kikapiga yule mama. Nikajisikia vibaya mno. Kuna mama mmoja alikuwa ni balozi, nikamwambia kwamba unaona jambo ile mtu alifanyia. Yeye balozi akamwita akamhoji, kwa hicho ulichofanya ni nini? Yeye jamaa aliniambia hivi, hizo ni njaa tu, umasikini tu, njaa njaa tu. Nilijisikia vibaya. Nikamwambia Mungu, kama kweli wewe ni Mungu umeniita, usipomng'oa huyu, mimi sio mtumishi wako. Kilichokuja kutokea baada ya kwenda kuchukua hatua ya maombi, alianza umalaya, akaanza kunywa na pombe. Mwanamke alikuwa anamchochea akamtoa meno, akaanza kupiga wake za majirani, akaanza kila kona, akaanza kudhulumu watu, dhambi zake zikajaa pipa. Siku moja akatangaza ninauza, lakini akasema mchungaji asijue. Wataenda kula kuja usiku wa manane saa 8 kukagua nyumba anazouza, nisijue. Niliposikia nilisema, Mungu, jambo nilisema miaka 10 iliyopita ulitimize, maana uliniambia hapa utalipa kanisa. Mungu, imepita miaka 10 jambo halijafanyika. Kama kweli Mungu ulisema ulitimize. Tukaingia kwenye maombi. Hapa watu tunajisurubisha, unafunga, unamlilia Mungu kama Mungu asikii, lakini kumbe maombi yanakusanywa. Unaomba, unalia, kama Mungu hajibu, Mungu wala hata Mungu hatuambii chochote, kumbe Mungu anaona. Siku zilipotimia, Mungu alipotupa pesa ya kununua zile nyumba, jamaa hajui. Tukatafuta tajiri mmoja wa mjini, wala sio mshirika wetu, anasali full gospel. Tukamkabidhi milioni 12. Kabla haya madalali mnani na nini, hao sisi tutalipa wenyewe na ya mwenyekiti na nini. Tukamkaa 12. Nikamwambia naomba asijue kuwa ni sisi, akijua hatauza. Yule baba akaenda akampelekea pesa. Alipomkabidhi yule jamaa alichukua barua nyingi alizofoji kwamba amewahi kunishinda mpaka mahakamani na kwa mwenyekiti na wapi, nyingi alizofoji. Akamwambia eneo hili nakuuzia, ila mbaya wako wa kumwogopa ni mchungaji. Kumbe sijui anatuuzia sisi. Yule baba akamkabidhi, wakaandikiana. Walipomaliza kuandikiana, Mungu amejibu maombi watakatifu. Nikapigiwa simu. Mimi niliogopa kuwa mjini, sio nilikimbia mjini kawa nje ya mji ili nisionekane mazingira kanisani, maana nasubiria itakalotokea. Nasikia kabisa mtoto anaenda kuzaliwa. Sasa nasema acha nikae mbali. Nilipopiga simu kwamba jamani, nakubali, tumepa hela, tumesaidiana, mwenyekiti amegonga muhuri, kila kitu kimekamilika. Nikapanda pikipiki nikaanza kupakagua, hela ameshaipokea. Nilipokuja kupakagua, mtu mmoja alikuwa ni kichomi, akasikia naongea na simu. Kuna mtu mmoja alipiga simu nikamwambia, namshukuru Mungu tutakuwa na Krismasi nzuri, maana yule kichomi tayari tumemuondoa. Aliposikia jambo lile, yule mama alikimbia ndani akamwambia, una habari, amenunua mchungaji. Hapa nimesha Aliingia chumbani akatoka, akaingia sebuleni akatoka, akaenda uani akatoka. Nyumba ilikuwa ni ndogo, akasema nimefanya ujinga gani? Kilichokuja kutokea, akasema sasa nitawakomesha, nitawakabidhi nyumba zikiwa ni gofu. Mtu mmoja kwa Dar es Salaam akanipigia simu, mchungaji, una habari? Sina habari. Mungu ameniambia kwamba amewapa nyumba, lakini hizo nyumba msipoomba mtakabidhiwa zikiwa magofu, maanake jamaa atazichakaza. Nikarudi kwenye maombi, Bwana maliza hii. Ile siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, jamaa akakutana na hakimu Mkuria. Kesi iko kwa hakimu Mkuria, ameshtakiwa na askari magereza. Yule hakimu alimtandika miezi 6 ndani, miezi 6. Na mimi kwa hapa mwezi mmoja nusu bure, ili wajenge wahame wahame waachie zile nyumba. Miezi 6 akafungwa, akavaa za njano. Alipovaa za njano akavaa bado nyumba hazijaharibiwa. Mwanamke alipojua mwanaume amefungwa na nyumba ameshauza na hela anazo, akaenda polisi kushitaki. Akaambia polisi, kuna habari, kuna mchungaji mmoja ametutapeli. Amewatapeli nje, tumuuza nyumba moja, akasema nyumba mbili. Mimi sina pa kupeleka watoto, ni mke mwanaume amefungwa, sina cha kufanya. Sasa jamani, naomba mnisaidie, maana huyu ni ulaghai. Akamuuliza, wakati nyumba zinauzwa ulikuwepo? Ndio. Uliweka saini? Ndio. Kuna kiongozi hata ya kuwepo? Ndio. Akapiga simu mwenyekiti wa kitongoji, mimi sina habari. Mwenyekiti akafika pale, akamuuliza, huyu namjua? Ndio namjua. Kama nani? Huyu ni mkazi kwenye kitongoji changu. Tunasikia kuna mchungaji mmoja alimuuzia nyumba moja, mchungaji akasema nyumba mbili. Mwenyekiti akamuuliza, mama, una akili timamu? Mama, wakati tunakagua zile nyumba, wewe ulikuwepo? Wakati barua inaandika, mama ulisaini? Mwenyekiti akamwambia polisi, muona huyu? Huyu ni mkorofi, ni msumbufu kwenye kitongoji. Ameuza anaondoka, mimi mwenyewe anashangilia. Kuna barua zaidi ya 8 ambazo mwanaume alizulumu watu mpaka sasa anatafutwa. Akitoka magereza kuna kesi nyingine. Polisi akamwambia nenda ustawi wa jamii. Akaondoka kaenda ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii wenyewe ile mama ustawi wa jamii naye ni mlokole. Akamuuliza ilikuwaje? Akaeleza. Kaambia mchungaji, tunamjua hawezi kutapeli. Na kama polisi amekwambia njoo hapa amekudanganya, nenda katengeneza mazingira hapa. Yeye mama sasa hapa kwa ngombe kwa ngumu, akaenda kwa nabii wa uongo kanisani, wakafunga na kuomba eti asihame. Nyumba ameuza, hela amepokea, alafu asihame. Nikazipata habari. Mchungaji anasema tuombe jamaa sema nyumba ameuza. Pale pale mchungaji anatangaza maombi, mshirika mmoja kichwani kanitumia message. Una habari? Leo ibada wanakuhubiri wewe. Imekuwaje? Message. Baada inaendelea ametuma message. Nikamwambia subiri. Baada ya siku 3 anaondoka huyo. Nilimpigia simu, nikatafuta namba, nikapiga simu, nikamwambia mama, unakumbuka? Bado siku 3. Unakumbuka? Siku 3 sipoondoka nitatoa bati pamoja na maombi yenu. Afu nyumba natoa bati, nitaiezeka bado kishaondoka. Kaona ngombe kuwa ngumu. Yule nabii akamwambia leta kuvunja madhabahu. Akatoa hela za kuvunja madhabahu. Alikuja alfajiri, wakapuliza maombi ya kinabii. Walipomaliza wakasikia subiri kwa anavunja ngome ya nyumba anavunja, kulikuwa na kifesi niko na kibomoa. Ile mama alijua huyu mchungaji hapa tumefikia na kule sina makimbilio. Akaenda idara ya maji. Akaenda idara ya maji, walikuwa wanadaiwa mwaka mzima, wakakata maji. Walipokata maji mimi sina habari. Na kabisa nyumba hazina maji. Nikasema hii Bwana ataimaliza. Mungu akianza anamaliza. Ameondoka baada ya siku 3 nikapigiwa simu kwamba kuna watu wanasema wanataka kushtaki kwa mkuu wa wilaya na wanasema kwamba umeuziwa nyumba, lakini kwa kuwa kuna mchanga, kuna mawe, umevichukua vyote, sasa jiandae na kesi. Nikamwambia Mungu aliyemaliza la kwanza hii anamaliza. Nikapigia simu mama yule yule. Nikamwambia hivi, na siku napandisha kwa mkono kunishitaki na watu wanakusubiria. Na mimi naiwasha tukutane pale. Uje umejiandaa, umeaga watoto, maana hutarudi nyumbani. Inabidi ukae ndani, maana ni mlinzi kutunza nyumba zina maji, umeondoka maji yamekatwa na dawa zaidi ya laki. Mama akasema wananisingizia kwamba kwa na siji mchungaji, amani endelee, sitarudi. Mazima. Bwana kamiliki mwenyewe. Haleluya. Sasa mama ya Mungu, ukikaa kimya Mungu Mema yajapo furahi, mabaya yajapo fikiri, kila jambo linakuwa lina kusudi lake. Hebu tumalizie katika kitabu cha hiyo, katika hiyo Samuel anasema hivi, huyo mwanamke alikuwa akiomba mwenye uchungu ndani ya roho yake, uchungu, ana maumivu ya hali ya juu. Unajua mwanamke mwenye watoto hawezi kujua uchungu alionao wasiokuwa na watoto. Heri ukose mali uwe na watoto. Wapenda mtu mwenye watoto, mwenye watoto, kitoto chenyewe ni faraja. Mtu asiye na watoto ana maumivu yasiyoelezeka, ana maumivu yasiyoelezeka. Nyumba ambayo haina watoto, moto unawaka. Mtu aliyekula ugali maharage akiwa na watoto ana furaha kuliko aliyekula nyama akiwa hana mtoto. Watu wana maumivu. Nimekutana na mama mmoja, ile mama alikuwa ananiambia maneno mazito kwa ajili ya mambo ya watoto. Akasema, mchungaji, hata ningeambiwa niuze hizi mali zote nilizo nazo, mimi nipe watoto watatu, ningesema chukua, nipe watoto. Ndio maana watu kwa manabii wa uongo wanaibiwa sana wanapoibiwa mambo ya watoto, maana watu hawana watoto wana maumivu makubwa. Lakini Hana bila sema hivi, alichukua hatua. Alichukua hatua ya kuzuia ibada bila kukoma. Alisema ilikuwa ni mwaka kwa mwaka. Alichukua hatua ya kutoa sadaka kwa Bwana, lakini akachukua hatua akaweka na nadhiri. Mungu, ikiwa utanitendea jambo hili, hata mtoto basi tu azaliwe tu aitwe tu kwa jina langu, ila awe wa kwako, nitakuwa namuona ibadani, ila na mimi ambayo niondolewa aibu. Katika ile sura ya pili kitabu cha Samueli, Hana anaandika mithali ya kumtukuza Mungu. Anasema hivi, aliyekuwa na njaa sasa ana chakula, aliyekuwa na chakula anajigodesha pate chakula, aliyekuwa tasa ana mapacha madabodabo. Anazungumza mengi ya kumtukuza Mungu. Baada ya Mungu kutendea, ulimtukuza kiasi gani? Kuna watu wengi tunapokuwa kwenye shida tunaomba, tunafunga, Mungu nikumbuke, tunamlilia Mungu, Mungu niinue, Mungu fanya hivi. Mungu anajibu, anatenda. Baada ya kuwa ametenda, nini kinachotokea? Maandiko anasema hivi, Petro akavua samaki akakosa usiku kucha. Yesu akamwambia, unaruhusu nipande chombo chako? Akasema panda. Yesu akapanda kwenye chombo cha Petro, akaenda kidogo, akahubiri, yuko ndani ya kile chombo. Alipomaliza kuhubiri, akajua hiki chombo ni chombo kinachozalisha. Sasa nimekitumia, acha niwalipe mshahara au niwalipe kodi ya chombo nilichokitumia. Alipomaliza kuhubiri akamwambia, hebu sogeza kilindini, sogeza kidogo, alafu shusha nyavu. Maandiko anasema alipoambia Petro mwenyewe anakiri, Baba, usiku kucha hatujapata kitu. Hicho chombo ulichokipanda hicho leo si kina mkosi, si kina nini, usiku kucha hatujapata kitu. Yesu akamwambia hivi, shusha nyavu. Aliposhusha nyavu akapata samaki. Alipoona samaki zimejaa, neno la kwanza alimwambia Yesu, alimwambia hivi, toka kwangu, mimi ni mwovu. Bwana njaa, chombo kilitumika, samaki zimepatikana, toka kwangu. Yesu akakutana na Mgerasi ambaye ana mapepo rundo ya kutosha. Maandiko yanasema kwamba wale Wagerasi walikuwa ni wawili, sasa sema wawili, sasa sema mmoja. Lakini anasema kwamba walizima mpaka jina kwa ajili ya mambo waliokuwa nayo. Walifungwa minyororo lakini ikashindikana. Walipomwona Yesu, Yesu alipomsaidia Mgerasi akapona. Biblia inasema kwamba wale wenye nguruwe ambao nguruwe zao zilikufa baada ya kuwa zimeingiwa na mapepo, wakakimbia mjini, wakaambia habari ya mji, mna habari. Yesu yule mnayemsikia ameingia mjini. Wale jamaa wenye mapepo sasa wamepona. Sasa hivi wameketi miguuni pa Yesu. Mji mzima ukahama. Watu wakaja kumwona huyo aliyepona wale jamaa ndugu zao ambao walifunga njia mpaka njia zipitike. Neno la Bwana linasema alimwambiaje? Toka mjini kwetu. Toka mjini kwetu. Maana mema aliyotenda yanafanya sasa waseme ondoka kwetu. Watu wengi walipokuwa hawana kitu Vizuri na Mungu. Walipopata mali, Yesu ondoka kwetu. Kuna watu walikuwa ni wastaarabu kabla hawajapata mali, walipoanza kupata mali wakaanza na ulevi. Kuna watu walikuwa ni wacha Mungu kabla hawajapata mali, walipata mali wakaoa na mke wa pili. Kuna watu walikuwa watu wastaarabu kabla hawajapata mali, walipopata mali hata ibada hawakanyagi. Si ni kweli jamani? Haya ni maisha ya watu. Lakini anasema hivi, Hana alimtukuza Mungu. Haleluya. Aliandika kitabu sasa, ile sura ya pili, anatunga methali ya kumtukuza Mungu, anaimba nyimbo za kumsifu Mungu. Umefungwa na nini? Umeteswa na nini? Mwili wako unasikiaje? Mwili wako umekaaje? Kuna watu wanaishi na vifungo na wanafikiri vitu vya kawaida. Mfungwa hawezi kumtumikia Mungu pasavyo. Anayemtumikia Mungu ni yule ambaye amewekwa huru. Mfungwa ni mtumwa, hana uhuru. Mtu ambaye ni mgonjwa hawezi kucheza sifa. Mtu ambaye ni mgonjwa hawezi kupalilia uwanja. Mtu ambaye ni mgonjwa hawezi kubeba sipika. Mungu anataka akuweke huru mbali na kuonewa. Haleluya. Mungu anaweza. Mungu anaweza. Hakuna jambo lisilowezekana, ila inatakiwa tuchukue hatua. Ukichukua hatua utaona nguvu ya mabadiliko ya ajabu. Nguvu ya mabadiliko ya ajabu. Ukichunguza, hakuna mahala ambako jambo lilifanyika bila kuwa na sababu. Ukiona jambo zuri kama hili liko hapa, kuna watu wanasema tutakula ugali na maji, ila tuhakikishe nyumba Bwana inajengwa. Walichukua hatua. Kuna watu walisema hatutaki kwenda kusalia juani, tunataka kivulini. Wakakubali kuchukua hatua. Kama singechukua hatua ya kusema tunaanza, hakuna ambacho kingefanyika. Hata kama ukisema tunyamaze, hakuna ambacho kinaweza kikaendelea, lakini ukisema tunaweza na tumeanza, jambo linafanyika. Umewahi kusoma kitabu cha Mwanzo na sura 11? Anasema habari ya mfalme mmoja. Mfalme wa kwanza alikuwa Nimrod. Nimrod aliyekaa akapinga wazo la Mungu la zaidi ongezeke, tawanyika, jaza nchi na kuitisha. Akasema hivi, ili tupinge wazo hili. Mfalme wa kwanza mwenye mawazo potofu anasema tumfuate Mungu mbinguni. Anasemaje 11 ile Mwanzo? Bila shaka kwamba Mungu akasema kama wameamua hivi, wamedhamiria hivi na wamechukua hatua hii, nawaambia hakuna kitakachowazuia. Wao wasipofika, watoto wao watafika. Watoto wasipofika, vitukuu watafika. Sasa ili tuwazuie, tuwachafulie usemi. Mungu akatumia njia mbadala. Mungu angenyamaza kimya, wale jamaa wameamua wangemfuata mbinguni, wangemfuata mbinguni. Sasa ili kuzuia mpango wao wa watu waliochukua hatua, ndiye akafanya akasema tuwachafulie usemi. Chukua hatua, fanya maamuzi magumu, amua kwamba iwe isiwe, ili hali nimeichoka, alafu ni Mungu atakavyokusaidia. Ukiona mtu ameamua kuja ibada, amechukua hatua kwamba mimi nitakuwa naja ibada, ameamua. Ukiona mtu anasema mimi siendi ibadani, ameamua tu, amesema mimi leo siendi ibada, lakini anakuambia hivi, duniani kazi haziishi, duniani maisha yanaendelea. Kwa nakwambia usipojitesa katika mambo fulani, unafunga hapa, unawezesha hapa, nakwambia hivi hakuna kitakachofanikiwa. Ukichukua hatua utaona mkono wa Bwana. Simama juu. Chukua hatua uone mkono wa Bwana. Bwana uko katikati yetu. Mkono wa Bwana uko katikati yetu. Walioamua na kudhamiria walikutana na mkono wa Bwana. Waliofanya maamuzi wakasema sitaki, imetosha. Mungu alijitukuza kwao. Sasa na wewe unaweza kumwambia Bwana imetosha. Mungu akamwambia wana wa Israeli, mmezunguka vya kutosha. Njia mnaiacha hapo hapo, mnaizunguka hapo hapo, mmezunguka vya kutosha. Lakini katika kitabu cha Joshua ile sura ya 6 anasema mji wa Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa ajili ya wana wa Israeli. Mji ulikuwa umefungwa. Kuna watu walifunga mpaka njia, Wakamuuliza Bwana, tupite tusipite? Alipoambia pita, walifosi bila kuangalia kuna ngome kuna nini, na walipita. Alipoambia msipite, walimsikiliza Mungu. Na wewe unaweza kumuuliza Mungu, nifanye jambo gani? Nifanye jambo gani? Kila mtu ana vita yake na kila vita ina namna ya kuipiga. Hatupigi vita kwa sura moja au kwa mfano mmoja. Kila mmoja anajua anavyopita na kuvuka na kusonga na kushinda. Na wewe ukamwambia Mungu, Mungu nipe maono. Nifanye jambo gani? Nifanye jambo gani? Mungu atakusaidia. Nataka niombe. Nataka niombe. Kama kuna mtu amelishwa vitu usiku wa manane, wengine analishwa nyama, njoo nikuombee. Nasikia kuna nguvu ya Mungu inashuka. Nasikia kuna uwepo wa Mungu unashuka. Kuna mtu nasikia kama vile kichwa kinamgonga sana kwa uchungu. Na kichwa kina tabia kujirudia rudia. Hicho kichwa sio kitu cha kawaida. Hebu njoo Bwana Yesu akutane na wewe, upokee muujiza wako. Hicho kichwa kinakutesa kwa muda mwingi. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hicho kichwa sio cha kawaida. Nguvu ya Mungu inashuka kwa jina la Yesu Kristo. Uwepo wa Bwana Yesu unashuka, unakuweka huru. Wewe vifungo, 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 vifungo. Toka maisha ya mtu kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo. Unaisikia, unaisikia. Ninakuamuru mwachie, nakuamuru mwachie, nakuamuru mwachie. Haya, haya, haya. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni fungo lote la kazi katika mwili wa mtu.
Shetani, mapepo, roho za shetani,
Aina za misiba, aina za kuzimu. Nguvu za maadui, nguvu za maadui.
hamu
Wewe jeshi dume, wewe jeshi dume, nguvu za maadui. Toka mwachie. Haya, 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 haya. Kwa jina la Yesu Kristo, unaondoka, unaondoka leo, unaondoka leo, unaondoka leo, unaondoka leo, unaondoka leo, unaondoka leo kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti.
mamlaka ya jina la Yesu,
Haleluya, kwa jina la Yesu Kristo.
roho za kuzimu,
Roho